Star TV habari.
Mimi naitwa Joel B. Kitwika,
Ndio. Nafasi yako.
mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Na pengine unaweza ukatueleza nini ambacho kinaendelea hapa na kinafanyika kwa mfumo gani?
Mimi nimewapendelea sana wananchi, wamenipendeza sana kwa sababu daraja hili linatusumbua sana muda mrefu, sio mimi kote kule wako nalia maji, huko nalia maji, lakini kwa leo nimefurahi sana kwa yani kikao kilichokalishwa majuzi, nimefurahi sana kwa kupita kwa amani. Hivi tutapita kwa amani kuendelea kwa mazuri, na sio hapa tunaenda kuongeza lingine hapo mbele.
Pengine namna ya utendaji kazi hapo unafanyika kwa mfumo gani?
Na
Utendaji kazi hapo unafanyika kwa mfumo gani? Kwamba serikali imeweka hela au wananchi wamechangia au wanafanyaje ili ku
hapana, wananchi wamechangia hela nyingi sana baba, sana wamechangia hela nyingi sana wananchi. Mwenye nyumba 2,000, mpangaji wake 1,000. Jana niliondoka saa 2:30, tulifika saa 12 kuchangisha hela hizo.
Okay.
Kwa hiyo ukweli kazi ngumu.
Kwa jina naitwa Victor Andindilile Mwaronde, ndo mwenyekiti wa ujenzi wa hii daraja.
Ndio. Pengine shughuli yenyewe inaenda kwa mfumo upi?
Shughuli inaenda kwa mfumo wa ushirikishi wa wananchi zaidi.
Nini ambacho kimewasukuma wananchi kuingia na kushiriki moja kwa moja kwenye jambo hili?
Ni mateso ambao wameyapata kwa muda mrefu, naweza nikasema tumeyapata kwa muda mrefu, maana hizi daraja kila tukitengeneza ambao baada ya mwaka mmoja ambao zinaoza, tunaanza kuhangaika tena kutafuta mbao nyingine ambazo tumeona kwamba ni usumbufu hali ya juu. Ni bora tukatengeneza daraja ambalo ni la kisasa ambalo litatusaidia kwa vizazi vijavyo na vijavyo.
Wewe ndio mwenyekiti wa ujenzi hapa.
Ndio.
Wakati wa ujenzi pengine mmeshirikisha wataalamu ili kuona kwamba likijengwa basi haliwezi likasombwa na mvua.
Kiukweli wataalamu zaidi tumewashirikisha wataalamu wetu ambao ni wa ujenzi, ambao kama mnaona hapo mafundi kama hapo ni wataalamu na watengeneza hizi daraja. Tumewashirikisha.
Pengine nikupe nafasi sasa ya kuzungumza na wananchi ambao bado hawajasogea maeneo haya na wale wengine pengine ambao wafahamu lakini wako mtaani hapa. Nini ambacho unawaambia kama mwenyekiti wa ujenzi?
Kama mwenyekiti wa ujenzi naomba kwa dhati, kwa sababu mpaka tulipofikia hapa bado michango haijitoshelezi. Tuzidi kujitolea ili tukamilishe shughuli yetu ikamilike na tuendelee kutembea kwa amani, maana huu mji ni wa kwetu na tutawacha kwa ajili ya vizazi vijavyo. So vizazi vijavyo vije vilalamike kwamba baba zetu, babu zetu walifanya nini? Unaona? Maana tukibweteka huko mbeleni kule Isanga nyumba zitajengwa ambapo kutakuwa na shughuli pevu za kuwabomolea wenye nyumba. Wakati tukiwahi sasa hivi kabla nyumba kula zijajengwa, tutakuwa tumefanikisha vizuri zoezi letu kuliko tusubiri mpaka bomoa bomoa ije ambao tutakuja tujikute tumekwama zaidi, wakati tuna uwezo wa kuliokoa ijazi mapema.
Kwa jina naitwa Eliudi Alki Kamwela, ni katibu mwenezi CCM tawi la Jani Beach.
Naam, karibu. Unaweza ukatuambia kile ambacho kinaendelea hapa, pengine watu wanaweza wakatazama lakini hawajui nini kinaendelea.
Moja, kwanza nawashukuru wananchi kwa kujitokeza, kwa kutoa nguvu zao kazi, kwa kuja kujitolea katika kujenga hili daraja. Hili daraja limejengwa kwa nguvu za wananchi katika michango mbalimbali ambayo imepatikana katika mtaa wa Jani Beach. Haya madaraja tunayojenga, madaraja yako matatu. Ili unayoiona nyuma yetu ni daraja la kwanza. Na maana tuna madaraja mawili tena mbeleni ambayo inatakiwa pia tuyajenge ili kuunganisha kutoka kata ya Sinde kwenda kata ya Isanga. Hii njia ni kubwa ambayo inatoa kutoka kata ya Sinde kwenda kata ya Isanga. Vivyo hivyo tulikuwa tunaomba serikali itie nguvu zake hasa kwa mkurugenzi wa jiji kutuongezea nguvu na kutuangalia sisi watu wa Jani Beach huku jinsi tunavyoishi. Jani Beach kwa Mbeya jiji ndio inaongoza kwa kulima mboga ndogo ndogo inayolisha jiji lote la Mbeya, nadhani na wilaya zingine mbalimbali za Mbeya. Vivyo hivyo tulikuwa tunaomba serikali ituongezee nguvu. Madaraja tunayojenga ni ya kupita tu wananchi, sidhani kama yatakuwa ni madaraja yale ambayo ni ya permanent. Vivyo hivyo tulikuwa tunaomba wananchi waendelee pia kujitolea nguvu kazi ili tumalize hii kazi yetu iende vizuri.
Kwa jina naitwa Tumaini Mwakasege, ni mkazi wa Jani Beach. Sisi kitu kilichotusukuma wamama kuja kufanya nguvu kazi ya kujenga daraja ni kwamba Sisi ni wazazi ambao tuna watoto ambao watoto wetu ndio zaidi wanapata hadha. Hii daraja mara nyingi linakuwa bovu kulingana na ule mfumo tunaoujenga. Sasa tukaona wazo lilivyokuja kwamba tujenge daraja la kisasa ili ule mfumo wa mwanzo uondoke, ili watoto wetu pamoja na sisi, yani wananchi kwa ujumla, tuwe tunapita vizuri. Yani hata kwenye changamoto, machangamoto mengi tu yanatokea kwa sababu unakuta mengine maji yanaweza kajaa hapa, watoto wanaweza katumbukia. Kwa hiyo tukaona bora tujenge daraja la kisasa kidogo ili litusaidie.
Asante. Kwa majina naitwa Severina Mwaisemba, nikiwa balozi wa Jani Beach.
Karibu. Pengine kukamilika kwa daraja hili, unadhani vitu gani vitakuwa vimerahisishwa kwenye mitaa inayozunguka na kata zinazozunguka eneo hili?
Kukamilika kwa daraja hii kutakuwa ni faraja sana kwa kuungana Isanga na Jani Beach kwa kitu kimoja, na katika mazishi huwa tunasumbuka sana. Tumeamua tupasue daraja hii, tuwabebe wale watu wetu, tuzunguke nao kwenda kuwapeleka kuwapumzisha. Ndio faida moja ya kwanza. Faida ya pili, na katika kufanya biashara tunahangaika sana, tubebe mzigo wetu tuzunguke katika kupitia njia ya Isanga tuje tulete huko, ndio faida yetu. Na faida nyingine kwa watoto wanafunzi wa Isanga na wetu wanaoenda kusoma shule ya Isanga kule, ili wavuke salama bila kupata changamoto yoyote, wasome vizuri warudi salama, kwa vile huwa wakienda shuleni kule Isanga tunawavusha, tunakuwa na wasiwasi namna ya kurudi.
Kwa jina naitwa Kisa Angulile Mbogoso, ni mkazi wa Jani Beach. Faida ya kujenga daraja kwanza ni kuturahisishia wananchi kuvuka kutoka upande mwingine kwenda upande mwingine. Pili, itasaidia watoto wetu wa shule wanaotoka upande mmoja kwenda upande wa pili kuwa ni mzuri zaidi kutokana na kwamba kuna kipindi cha mvua. Na tatu, hata sisi wakazi wa Jani Beach tutapoenda upande mwingine hatutaweza kuzunguka kwenda upande mwingine kwenda kutokea ule upande. Itatusaidia kuvuka kwa haraka na wepesi.
Majina daftari ni hili hapa.
Asante mama.
Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikianza na diwani wetu, ajitahidi kwa sababu kuna madaraja mengine yanatakiwa yajengwe. Tunahitaji msaada wake wa kutusaidia sisi wananchi wa Jani Beach. Pili, tunaomba wadau wote waishio sehemu mbalimbali watusaidie sisi watu wa Jani Beach kujenga daraja linalofuata, na kuna daraja lingine, kuna madaraja matatu katika tawi letu. Nne, namuomba mheshimiwa mbunge mama yetu, rais wa wabunge wote wa dunia atusaidie sisi wananchi wa Jani Beach. Kuna mafuriko oga yanatokea, maji mito kujaa, tunashindwa kuvuka kutoka upande huu kwenda ule. Hivyo basi naomba atusaidie sisi wananchi wa Jani Beach. Tunamwomba pia mkurugenzi wetu wa jiji la Mbeya atuone sisi watu wa Jani Beach, hususani mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
Jina la utani ni Mashaka, ila jina la kuzaliwa kwangu naitwa Fabian Edward Mwakagenda.
Ndio. Tuambie, wewe unatokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mara nyingi imekuwa ni nadra kuona vyama vya upinzani vikishiriki kwenye shughuli za maendeleo. Wao wamekuwa wakisimama na kukosoa. Pengine nini kimekusukuma wewe?
Yaani kama hapa wanachama wangu wa Chadema niko nao wengi, tuko nao kwenye maendeleo.
Wewe hatuko kwenye chama cha
Maana unapofanya maendeleo hauwezi kumzuia mtu kwenye maendeleo, awe Chadema, awe Kafu, awe CCM. Sehemu yote ni maendeleo, ni maendeleo. Ni kitu kinachotakiwa nini? Maendeleo. Maana ya maendeleo mnaongozana nyie kwa nyie, mumuone nani mwenye maendeleo, anayetaka kufanya maendeleo, asiyetaka kufanya maendeleo. Sasa kitu kama hicho inatakiwa mnakabidhi hata watu ukienda kusema bwana, mbona kwenye maendeleo mwenye nashiriki, ukiwaita na wanakusikiliza.
Big Star TV, habari.